Habari za jioni wapenzi wangu. Nimewaita hapa sio kwa kuwapotezea muda, lakini pia sisi kama vijana ni kupigana na kupambana katika biashara zetu na mambo kama haya tunayoyafanya. Mimi kama mimi hapa Sinza kwa Remy nimefungua sehemu ya vitenge ambayo ni Africa Prints. Nilikaa na kuwaza kwamba tufanye culture. Unajua kitenge ni culture yetu. Tunaweza tukafanya Masai, lakini Masai ni inabeba kwenye nani moja. Kwa mfano kama mimi itabeba umamani. Babangu hatomchukua kwa sababu mimi ni Mchaga na Masai. So nimeamua kufanya vitenge kwa sababu kwanza ni kitu ambacho napenda, always napenda kuvaa, hata kwenye red carpets napenda kuvaa vitenge. Hata nilipoenda Kongo juzi nilivaa vitenge. Ni kitu ambacho napenda. So nilipoona napenda kitenge, basi nikaona kwamba ni sehemu yoyote ambayo naweza kutumia. Lakini pia mbali na yote, kitenge ni kitu ambacho hakijawahi kuchuja. So nilijiongeza na kusema kwamba okay, nimeshashona, nimeshafanya mambo ya vitambaa, lakini sasa hivi labda nijikite kwenye vitenge. Ukiwa mfanyabiashara kila kitu unajaribu, huwezi jua wapi utatokea. Kwa mimi binafsi yangu kwa mwaka huu 2020 nimeamini kwamba labda kitenge nikijaribu huku, na always mimi huwaga sijawahi kujaribu na kufail. Nikijaribu nikiona kufail nasema no, sito fail, nitaendelea. So nimejaribu 2020 kufanya vitenge na naamini labda inaweza ikaja kuwa biashara yangu ambayo ni kubwa zaidi ya nilizowahi kufanya. Na miaka 4 kwenye biashara, nimefanya sanaa, nimekuwa machinga, nimeuza vitu barabarani. Watu wa Kariakoo walikuwa wananifahamu kwa jina la dada wa nini, dada wa sabuni. Lakini sasa hivi labda wananifahamu kwa jina la WOLPER. Akiwepo rais wao, alikuwa kipindi hicho wa Kariakoo anaitwa Tomato Ma. Ndio walikuwa wateja wangu wakubwa na watu wengine ambao walikuwa wanakuwa ni wateja wangu. So mimi kama mimi always napenda kujaribu na sipendi kukatisha tamaa. Kila ninachojaribu na kiamini mimi kama mimi. So kwa sasa hivi 2020 nimeamua kujaribu kwenye vitenge na ninaamini kwenye vitenge. So nimeanza na nataka kutengeneza wateja wangu wapya kupitia vitenge. So niko hapa na nimeamua kuzindua sehemu yangu ya vitenge na nitakuwa na kila aina ya kitenge kwa bei nafuu, kwa bei ambayo unahisi kwamba ukifata kule unapofata ndio unaipata hapa. So yeah.
Tunaambiwa kwamba una duka Tandika, ndio.
Yes.
Labda utofauti wa duka la Tandika na hili ambalo ulifungua hapa Sinza ni
Actually watoto wa Uswahilini Tandika huko wanapenda vitambaa. Bado hawajaingia sana kwenye vitenge. Kwa hiyo nilisema kwamba naweza nikaua ndege moja kwa jiwe moja, nikachukua vitenge vyangu nikapeleka Tandika. Lakini nikaja kwenye research yangu ambayo nimekaa pale kwa muda almost mwaka sasa Tandika, nikajua kabisa kwamba soko la vitenge kule hakuna. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa nina mtaji naweza kufungua branch nyingine. Kwa hiyo nimefungua branch ya hapa ili kuwaambia watu wa Sinza niko hapa, na watu ambao walikuwa wanatakiwa kwenda kufata vitenge vinavyopatikana kwamba vinaweza vikapatikana Sinza. Kwa hiyo Tandika na Sinza havihusiani. Tandika ni vitenge. Watoto wa Uswahilini kila wiki wana shughuli. Yeah, kwa hiyo vitambaa ndo vyao. Watoto wa Uswahilini, wasichana wa Uswahilini, wamama wa Uswahilini, ukiwauzia kitu 5,000, 7,000, 10,000 ndio hiyo bei sana, 15,000, 20,000 watakuelewa. Lakini ukiwauzia vitu kuanzia 30 kupanda juu kidogo utakuwa una, you know, kwa hiyo tunaangalia soko. Ukiwa kama mfanyabiashara au ukiwa kuna kitu ambacho unataka kuwa nacho serious na unaangalia pesa, lazima uangalie, je, soko hili nikiliweka hapa litaenda au halitoenda. So nimeangalia soko la vitenge nikiliweka Tandika sitopata.
Okay.
Japokuwa hamna mtu anauza vitu vitenge Tandika. So nikaona kwamba lazima nitafute sehemu yake. So hii ni ofisi nyingine tofauti na Tandika.
Okay.
Yeah.
HQ ya House of Stylish mara ya kwanza ilikuwa Kinondoni. Ulifanya investment kubwa sana na ulishawahi kufunguka pia kupitia ukurasa wako wa Instagram, changamoto ulizopitia mpaka ukaenda sijui mlitofautiana sijui ni nini kati yako wewe na mwenye nyumba, ukaamua kufungua Tandika. Pengine watu walifikiria labda WOLPER akirudi tena akifungua atakuwa na HQ labda kubwa sana atafungua kuliko ile ya mwanzoni.
Actually mimi ni mpambanaji sana. Kama kuna mtu ambaye anatakiwa kunipa tuzo, hajanipa, basi huwaga najipa mwenyewe. Na always mama yangu au watu wangu wa karibu wananipa tuzo. Kwa nini? Huwaga ni mtu ambaye sikati tamaa, sivunjiki moyo, na ni mtu ambaye ni shujaa sana. Kwa sababu kama Kinondoni niliwekeza almost milioni 57 na kuendelea. Lakini mwenye nyumba akaja tu akanikatisha tamaa. Lakini sikusema kwamba mimi naacha biashara, nilisema kwamba nitapambana. Nitadeal na kitu ambacho ninaamini kitakuja kunitoa kwenye maisha. Kwa hiyo nikatoa cherehani zangu kutoka Kinondoni, sehemu ambayo nimeitengeneza, nimeijenga mimi, nimeifanya kuwa mpya. Nikatoka, nikaiacha. Nikasahau kama niliweka pesa. Nikaondoka kwenda Tandika. Nilipoenda Tandika, walikuja waandishi nyenye, baadhi yenu, mkaniongelea kwamba nimefulia kutokana na maneno ya mashabiki, lakini sikujali na sikuumia wala sikukata tamaa. Pale pale Tandika nikachukua duka mbili. Sikuwa na mtaji wa kujaza vitambaa kwa sababu kidogo kwenye experience ya vitambaa ni mtaji mkubwa, sio mdogo, sio milioni 10 wala 20 ukitaka upendezeshe duka lako. So nikauza magari yangu niliyokuwa nayo, gari langu la Arusha na la hapa, nikaweka mtaji ikawa duka moja, si unanielewa? Kwa hiyo Tandika nikawa na maduka haya, sehemu ya kushonea na sehemu ya kuuzia vitambaa. Kwa hiyo wateja wangu wakiwa wakija kununua vitambaa wanashonewa bei sawa na bure kwenye fremu yangu ya kushona. Sio nakuwa nalipa tu mafundi na mimi nalipa labda umeme na kodi kama kawaida. So yule alionikatisha tamaa Tandika hakuweza kuniambia kwamba, yani kunifanya kwamba niachane na biashara, ila alinifanya kwamba niendelee kujua kwamba okay, kwenye maisha na kwenye biashara kunahitaji changamoto. Kwa hiyo ile ni changamoto kubwa sana katika maisha yangu ambayo ilinikuta, lakini nilishake kama miezi miwili, ila nikasimama tena, nikatoka Kinondoni nikaenda Tandika. Baada ya Tandika ndo nikakua, nikaja hapa. So, yeah.
Na tunaamini umetarget watu wa aina zote kuja kununua vitenge vyako hapa. Muuza vitenge wa kishua, huoni kama utawashtua watu wa kawaida kuja kununua vitenge hapa?
Wakishua ni maneno yetu ya kila siku ya mtaani na ni slogan tu ambayo inatumika kwenye biashara. Unajua katika biashara lazima utafute jina ambalo litaongelewa. Wakishua. Okay, wakishua ni nini? Ni nini? Yaani mtu anapojaribu kutafuta hiyo ni nini, ndio anapopata jibu la kwamba ni kitu gani unafanya. So mimi binafsi yangu ni star ambaye najiwekaga kwenye kundi la Uswahili sana, kwa sababu kwenye ushua sipo. Mimi chochote nafanya. Nikitoka hapa kwenye vitenge, ukiniambia nikauze nyanya Kariakoo, naweza kwenda kuuza. Kwa hiyo nipo kote kote. Ni mtafutaji ambaye huwa siogopi, simwangalii mtu, huwa najiangalia mimi na kipato changu. Yeah.
Labda WOLPER, unajua mtu akisikia kwamba naenda kununua kitenge kwa Jackline Wolper anafikiri ni sehemu fulani hivi expensive. Labda tuelezee bidhaa zako, vitenge vyako, labda bei inaanza kuanzia shilingi ngapi? Je, mtu wa Uswahilini anaweza ku afford ama tutawachukua tu wale watu wa Sinza, washauri zetu, wasanii, mastaa?
Okay. Nataka niwaambie kabisa wateja wangu na watu ambao sio wateja wangu. Kwanza wateja wangu wanajua kwamba mimi sinaga bei. Wakija nikiwaambia kushona 30,000, 20,000 wanashangaa. Wanajua kushona 80,000, laki. Labda nilianza mwanzo wakati sijui biashara, sijui game, sijaingia kwenye game. Lakini sasa hivi najua game, najua kitambaa, najua sehemu vinavyotoka na kila kitu. Kwa hiyo nimejaribu kutokuumia. Unajua kila biashara unapoianza lazima mwanzo uumie. Kwa sababu unayeanza wewe anaona kama wewe unataka kuuza vitambaa, okay, nitakuuzia kitambaa hichi 80,000. Kwa hiyo kama ukiuzia 80,000 lazima yule mteja umuuzie laki na ili wewe upate kulipa kodi, upate faida, upate umeme na kila kitu.
Lakini ukishabobea, niko kwenye game sasa hivi miaka 4. Ukishabobea kwenye biashara, unajua vinatoka wapi, vinaingiaje, vinatokaje, unauzaje, unapataje faida. Kwa hiyo sasa hivi sio rahisi mimi kumfanya mteja yule anikimbie mimi kwa sababu ni star. Atakuja kwa sababu mimi na bei nzuri. Sio kama vitenge, tunaanzia 25, 30, 35, 40. Sina zaidi ya hapo. Vikiwepo zaidi ya hapo, kwa watu wanaojua nini maana ya kitenge, kipo kitenge paka cha laki 80,000, lakini sitaki hao wateja, na nikiwataka wanipe wao hoda, kwa sababu wateja wangu wengi low, yaani wateja wangu wengi ni maskini, maskini wenzangu, so uwaga napambana nao kwenye hali hiyo. Yeah.
Okay, mimi na swali moja. Unasema Tanzania imewekeza kama milioni 57 Kinondoni.
Wapi? Yeah.
Yeah, labda tungependa kujua duka lako mpya ni kiasi gani pengine labda umetumia kufanya duka lako.
Actually wanani-inspire na watu wengi sana wamefuata nyuma yangu kutokana na DM, Snapchat, watu wananiuliza. Kuna mtu anaweza kuwa na mtaji wake tu wa 100,000 akaniuliza, Jackie, unafanya nini? Inakuwaje? Ikoje? Iko vipi? Oya, msipite pite, tunafanya interview. Kaeni kwa kutulia, tuendelee na kazi. Umeona? Kwa hiyo ninaweza kuendelea kuwa inspire wale watu ambao wanatafuta ajira. Kuna mtu anaweza kaa tu amepata bwana, amepata hela yake 200,000, anaona hii 200,000 labda naweza nikajinunulie nywele, nikanunue nguo. Kwa hiyo mimi siwezi kuiongelea hela yangu niliyofanyia biashara kwa namna moja. Kumbuka kwamba ukiwa kioo cha jamii, kila unachokiongea na unachokifanya wale watu wanaki. Kuna mtu mwingine anampenda WOLPER, anaona kama WOLPER kaanza na mtaji wa milioni 30 au milioni 40, lazima na mimi nipate milioni 30 au 40. Jamani, wakati huu kuna mwanamume gani anamuonga mwanamke milioni 30? Hakuna. So mimi nataka kumwambia shabiki yangu na mtu yoyote, 50,000 inaweza kuanza biashara, ila kwa maslay queen wa sasa hivi watachelewa sana kupata maisha, kwa sababu wanaamini kitu kizuri ndio wanaweza kukiexpose na kusema this is my office. Mimi kama WOLPER nimetoka Kinondoni, nimeenda Tandika, lakini niliwaambia waandishi, yo, my office iko Tandika. Nimetoka kule Tandika, niwaambia kwamba nina Tandika na nina Sinza, kwa sababu mimi najua maisha, najua nilipotoka na najua jinsi ya kutafuta pesa. Lakini Slay Queen ukimwambia sasa hivi kwamba ajielezee, atakwambia kwamba nataka niwe na duka kama la WOLPER. No, mimi sijakaa tu nikaamka nikawa WOLPER. Nimepambana. Mimi nimetoka kuuza sabuni, nimetoka nikaingia kwenye sanaa, nimetoka nikaingia kushona, nimetoka kuingia kuuza vitambaa, nimetoka nimekuwa na vitenge. So lazima waambie watu kwamba kuna step by step. Lakini siwezi kuambia kwamba mtaji wa shilingi fulani au milioni fulani ndio unaweza kukufanya wewe ukawa na ofisi.
Hongera sana Jackie kwa kitu ambacho unakifanya. Brand ya WOLPER ni kubwa sana na almost Afrika nzima wanakujua. Watu wa Arusha, wa Moshi, Dodoma wanatamani nao wapate hizi nafasi ambazo unawapa watu wa Sinza, watu wa Tandika. Tu expect nini sasa kuona watu wa Moshi nao wanapata vitenge?
Actually, mi naishi Arusha kabisa. Sijarudi bado Dar. Na siku nikirudi nitawaambia. Kwa nikiwa Dar nakuwa hoteli, unajua eh? Sometimes nakuwa kwa dada yangu, lakini kuna privacy zile ambazo unahitaji. Okay, sasa hivi nataka kutuliza akili yangu, nitakaa hoteli labda for 2 days. Nikitoka hapo nitaenda kukaa kwa sister au nitaenda kukaa kwa my friends na nini na vitu kama hivyo. So mimi binafsi kwa sababu sitaki kwenye ofisi yangu, kwa kuwa niliwekeza hela nyingi sana, nishajaribu kununua vifaa karibu vya milioni 6 vya kuanzisha bar, mpaka nikaenda Serengeti, sijui nikaenda yani kampuni kama 3 hivi 4 za soda na bia.
Nikaweka kila kitu pale. Ile nataka tu kufungua, mama alipokuja akasema no, kamtafute mama yako. Sio, unanielewa? So always napenda kumheshimu sana mama yangu, mzazi wangu. Kuna vitu vingi ambavyo naepukana navyo kutokana na wazazi. So nikashindwa kuendelea na bar. So Arusha niliona biashara nzuri ni ya bar. Sio ya vitenge, sio ya urembo, sio ya kupendeza, sio ya kuvaa. Yeah.
Okay, WOLPER anauza vitambaa lakini pia anashona, si ndio? Kuna mtu anatamani kufanya kazi na wewe, ni fundi mzuri sana. Mara ya kwanza pale Kinondoni ulikuwa una mafundi wako kabisa pale pale, si ndio? Sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na wewe ni mtu tu wa pembeni, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kushona. Je, unapokea mafundi kutoka nje kwamba okay, nina oda ya kitu fulani, fundi wewe unaweza ukanishonea kitu hichi? Unapokea hizo mafundi kutoka nje ya kampuni yako?
Swali zuri sana. Nina mafundi, lakini mimi na roho ya huruma, napenda kuajiri watu, ila sina ule uwezo wa kuajiri watu wengi. So kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi kwamba ana kitu chake ambacho anasema nikikushonea dada WOLPER utapendeza, anakuja nampa material yoyote anayotaka, hata kuagiza kutoka Dubai nitaagiza. Lakini kwa sasa hivi angekuja ile kipindi ambayo nauza hayo material na nini. Sasa hivi nimebase sana kwenye vitenge. So akija akaniambia kitenge hichi naweza kukushonea na ukapendeza ikawa hivi au tukapata kitu fulani ambacho akanizidi mimi au kawazidi mafundi wangu. Of course naweza kumlipa pesa, kumpa material. Mi mashine ninazo na mashine zangu alhamdulillah ni mashine kubwa, mashine za viwandani. Kwa hiyo na kiwanda changu ambacho ni kidogo kiko Tandika, nitamwambia tumia mashine zangu, tumia umeme wangu, tumia material zangu na kupa pesa. Kwa mimi akija pale hana kazi na nataka day worker kwangu, I'm free, nitamlipa. Yeah.
Naitwa Dima kutoka Dizzim Online. Nimependezwa na kile ambacho unakifanya na naweza nikaamini wale wengi wanakupongeza katika kuhakikisha unasapoti hatua za Tanzania ya viwanda kama anavyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM. Umeonekana unaelekea pazuri sana. Ulianza huko unatusimulia, tunaona kabisa kuna progress unapanda. Sasa kwenye Tanzania viwanda unaanzia wapi? Je, kuna mpango wa kiwanda hasa kiwanda kama kiwanda cha House of Stylish ambacho kitakuwa chini ya CEO wa
Tayari na kiwanda. Unajua maana ya kiwanda, my dear? Ukiwa na Watanzania wengi wanatafuta pesa ya kula, kulipa pango na kuwasomesha watoto. Wengi sana. Yeah. Lakini wale ambao wana extra ndo wanajenga, ndo wanafungua miradi na vitu kama hivyo. Lakini mimi nina wafanyakazi ambao hao ni wa kunini tu, wa kushona tu. Wapo wa kuuza material, wapo wengine nimeongeza tena wa kuuza vitenge. Tayari nina kampuni na kiwanda cha kuweza kuwezesha familia. Nakuta baba na familia watoto wanne na mke wake.
WOLPER, tunaona duka liko vizuri mashallah. Sasa kwa sababu tunajua vitenge vinatoka sehemu tofauti tofauti za nchi. Unahakikishaje umejipanga katika kuhakikisha stock sasa haipungui, kwa sababu tuko sasa hivi na tatizo la corona na kuna baadhi ya nchi zimefungiwa pia. So wewe kama mfanyabiashara ukisha kabisa wateja wako wanapata bidhaa kwa wakati, unahakikishaje katika hilo?
Nikupe siri moja ambayo ulikuwa hujui. Mimi ili duka lilikuwa ni special kwa ajili ya misimu. Let's say Ramadhan. Nilikuwa nataka kuuza madira, dashdashi, abaya, udi, vilemba na kila kitu, sijui mitandio na nini na nini. Kwa hiyo nimekata tickets ya Dubai, nina visa ya Dubai. Kwa hiyo ilivyotokea kwamba nimeshalipa kodi, miezi inaenda, ndio nikapata akili ya kusema kwamba nichukue nini? Vitenge. Kwa nini nimepata akili hiyo ya kuchukua vitenge? Tayari kuna matajiri walikuwa washashusha makontena ya vitenge. Kwa hiyo nikajiongeza kufanya vitenge. So nina stock ya miezi 7 ijayo mbele. So stock yangu, so unajua vitenge, raha ya vitenge kila wiki wanashusha mzigo mpya. Kwa hiyo mimi nili make sure Nina wiki 4 nikawa yani kila mzigo unaokuja nachukua, mzigo unaokuja nachukua, nachukua. Kwa hiyo na stock ya miezi 7 mbele. So yani nimejipanga. Yeah. Corona na kuheshimu pia Wizara ya Afya, si unaelewa? So tutakata keki, hatutalishana lakini tutapeana kwenye sahani zetu na baadhi ya vitu tulivyoandaa. Yeah. So nitakata kama ishara, lakini nitakuja nitasaidiwa. Yes. So watakuja watanisaidia kuendeleza, si ndio? Then ya mwisho hapa kuna watu wengi, taendelea baadaye tu, it's fine. Yeah. Taendelea baadaye, it's fine. Yeah. Kwenye chakula. Ya mwisho kabisa, like nyie ni waandishi wote na wasanii, waga always nasema lazima tuwe marafiki kwa sababu tunategemeana. So katika hapa kuna wanaume wote wengi, ila kuna dada mmoja ambaye ni Imelda, si ndio? So dada mmoja ambaye Imelda, na wewe uko wapi? Global, wewe dada? Wewe dada? Tampiga huyu. Ni nani huyu? Kwa nini ufanye hivyo sasa dada? Kama kutulia, eh? Baadaye tutaonana. Kwa hiyo okay. Siwezi kusema hii ni biashara. Siwezi kusema kwamba wadada wote wa Global nitawapa zawadi, lakini Imelda wote tunamjua. Nafikiri pia kuna baadhi ya watu hapa, lakini dada yuko yeye kama yeye ndo mkubwa wa wale. So zawadi yangu itaenda kwake kama kitenge. Yes.
Thank you.
Then I love you guys. Then after camera, karibuni dukani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.